Masharti ya mizimu yananisonge kichwa, kila nilalapo hunijia, sijui
We bwanako basi. We akona wanawake wengi.
We, mbona unishangaza shoga yangu, ulimuona wapi?
kosa langu gani kupitia shida hii, ila hii ndo
Nakwambia nilimshika kabisa.
Nani wa bwanako?
hekima yangu, acha nibeba.
Nakwambia kuna msichana mwingine mweupe hivi, kuna msichana hivi mkondekonde hivi kidogo.
Haya ndo masharti ya mizimu
Yatoka wapi? Mbona mimi sijamuona hapa mtaani?
Yeye nakwambia hata ni mgeni kabisa huyo msichana.
Ah, mbona
Eh.
yananisonge kichwa, kila nilalapo
unishangaza, aliingia lini huku? Mingine alitoka wapi?
Nakwambia mimi mwanzo hata nimeanza kuona huyo msichana pia mimi.
hunijia, sijui kosa langu gani kupitia shida hii,
Lakini alikuwa msichana wangu bwanangu.
Wajua shoga yangu anishangaza.
ila hii ndo hekima yangu, acha nibeba.
Sababu mimi ule ufahamu wangu mimi na yaani namwamini sana bwanangu. Sasa unaona mimi ni wapi?
Haya ndo masharti ya mizimu
Tena namwamini sana hata pia mimi tena aliwahi kunitongoza.
Ah, jamani nazi
Eh.
yananisonge kichwa, kila nilalapo
makubwa, lakini sawa. Asante kwa ujumbe.
Ani sawa, lakini wewe mchunguze mwenyewe tu.
hunijia, sijui kosa langu gani kupitia
Sawa,
Haya.
shida hii, ila hii ndo hekima yangu, acha nibeba.
asante. Haya, sawa, wewe mchunguze tu mwenyewe.
Haya ndo masharti ya mizimu yangu, acha nibeba.
Je, mweche gani? Ile kidemu mimi venye naona. Demu venye alikuwa na kiumbe inaonekana hapo kando palikuwa na kidida akakipaka mafuta.
Haya ndo masharti ya mizimu.
Maana wewe mse chi unang'ara ng'ara mzee hata unafeli wewe.
Au sio mwana?
Ah, ni hivyo.
Sema.
Ah, kiki na kwa babu tunaenda tu. Otosi maine ode mcheke sikukataa huo. Hivyo hivyo akikukataa kwa babu tunafika maine.
Haya ndo masharti ya mizimu yananisonge kichwa, kila nilalapo hunijia, sijui kosa langu gani kupitia shida hii, ila hii ndo hekima yangu, acha nibeba.
Oyo, wacha. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale inauona. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale inauona. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale inauona. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale inaona.
Haya ndo masharti ya mizimu
Aya.
ya sijui kosa langu gani kupitia shida hii, ila hii ndo hekima yangu, acha nibeba.
Ah, irasara, kwairaria, kwaireja, kwainera, kwaineja. Naombeni sana, naombeni sana.
Haya ndo masharti ya mizimu
Mnataka kivuli cha Bisauda, kivuli cha Bisauda.
ya sijui kosa langu gani kupitia shida hii, ila hii ndo hekima yangu, acha nibeba.
Liza, hebu njoo na maji, Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale inaona.
Haya ndo masharti ya mizimu
Hebu songa nayo.
ya sijui kosa langu gani kupitia shida hii, ila hii ndo hekima yangu, acha nibeba.
Nataka unipate nyuma na urushe hayo maji barabarani. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale inaona.
Haya ndo masharti ya mizimu
Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale inaona. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale inaona.
ya sijui kosa langu gani kupitia shida hii, ila hii ndo hekima yangu.
Liza, nakuomba hayo maji.
Mambo poa.
Poa.
Nilikuwa naomba muda wako kuongea nawe, sijui kama unaweza niruhusu ama kuna haraka.
Sawa.
Kuona ningependa kujuana na wewe, tujuane vizuri, alafu kuna mengine tutazidi kuongea.
Sawa, hakuna shida.
Naitwa Jay, sijui kama unaitwa nani.
Sawa, hakuna shida. Mimi naitwa Clara.
Poa basi, lakini kwa uzuri ningeona uniachie namba yako ndio ili tuzidi kufahamiana vizuri kwa simu.
Oh. Sawa, hakuna shida. 0768
768
1060.
960. Poa.
Ah, sema kweli boy.
Kaka, boli.
Eh. Ah.
Tayari ushachukua namba tayari.
Ashaingiliana. Ah. Inamba niachie mimi kaka.
Nakuachiaje wewe kaka?
Yule dem size yangu mimi.
Baadaye na faidi bro.
Ah, ah, si poa, niachia mimi hiyo namba.
Walai. Kaka sare.
Ah, hapo basi.
Tumeelewana? Fresh.
Lakini sio mwana.
Nataka umweke hapo kwa kichwa nyanya yako
Haya ndo masharti ya mizimu yananisonge kichwa, kila nilalapo hunijia.
ndio yatulie.
Sijui kosa langu gani kupitia shida hii, ila hii ndo hekima yangu, acha nibeba. Haya ndo masharti ya mizimu,
Wakulu, wakulungwa, nawaombeni sana msaada.
haya ndo masharti ya mizimu yananisonge kichwa, kila nilalapo hunijia.
Mke wangu alichukuliwa kivuli. Sasa basi, nataka kile kivuli kiregee. Wenu
Sijui kosa langu gani kupitia shida hii, ila hii ndo hekima yangu, acha nibeba.
naomba sana msaada wenu. Naomba nikienda kunyanyua hii, basi naomba mpe nguvu arudi hali yake ya kawaida.
Haya ndo masharti ya mizimu,
Kulu, natumaini kwamba mmesikia maombi yangu.
haya ndo masharti ya mizimu yananisonge kichwa, kila nilalapo hunijia.
Basi naomba nikienda kufunua nguo, basi pawa zangu ziwe iko tayari na mpe nguvu huyu Bi Sauda.
Sijui kosa langu gani kupitia shida hii, ila hii ndo hekima yangu, acha nibeba. Haya ndo masharti ya mizimu, haya ndo masharti ya mizimu yananisonge kichwa, kila nilalapo hunijia. Sijui kosa langu gani kupitia shida. Haya ndo masharti ya mizimu yananisonge kichwa, kila nilalapo hunijia.
Nyanyako amekuwa sawa. Naomba sana tena sana muwe makini na hii himaya, kwa sababu imejaa wachawi.
Sijui kosa langu gani kupitia shida hii, ila hii ndo hekima yangu, acha nibeba.
Umenisikia Liza?
Haya ndo masharti ya mizimu,
Kuwa makini sana Bi Sauda, kuwa makini na hii himaya.
haya ndo masharti ya mizimu yananisonge kichwa, kila nilalapo hunijia.
Naomba ushike hili tungi upeleke ndani.
Sijui kosa langu gani kupitia shida hii, ila hii ndo hekima yangu, acha nibeba.
Nakusihi sana mke wangu, kuwa makini kabisa, kwa sababu wewe wangu ambaye nakutegemea sana.
Haya ndo masharti ya mizimu.
Kwa hiyo kuwa makini sana.
Wewe unaingia kwako huko?
Unatuharibia mipango yetu.
Aiyo, namharibia mpango gani? Kwa nini umenipata mpaka huku? Binti, mimi nakuona wewe ni mdogo sana. Ni kwa nini uliingia kwa hii chama ambayo inaharibu wanahimaya? Kwa nini?
Dawa yako iko motoni.
Mbona umekimbia?
Tutapambana. Wewe si unajiona wewe ni mrefu sana, wewe ni binti mdogo sana. Mimi nitakuonyesha kwamba hiyo wanahimaya wako sawa, wako sawa kabisa.